Zote mbili likiwa lengo kubwa ni kuhakikisha Simba anaibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo. Ticha Tigana Lukinja, kwa muda ambao umesalia, haina kupoteza muda tena wa kuzungumza na kuulizana mengi. Ni ile tu kilichozungumzwa jana na walimu wa timu zote mbili. Kocha Fadraman Davids anaamini mechi ya leo kuna uwezekano wa kuanza na washambuliaji wawili, lakini alivyozidi kuulizwa maswali na waandishi akasema sijamaanisha naenda kuanza na wachezaji wawili, msitake nitoe siri za kambini, lakini kuna uwezekano wa kucheza na washambuliaji wawili. Inaleta matunda kwa kile ambacho anakitafuta Simba au inaweza ikaleta athari kwa sababu anaweza akaanza kwa kukurupuka sana.
Maana yake kama ataanzisha washambuliaji wawili atakuwa na pair nyingine ya washambuliaji wawili, mmoja ambaye atakuwa na flop kadri game inavyokwenda, kuna mtu ataingia kum back up. Ukianzisha mshambuliaji moja, kwa Simba wanavyocheza mara nyingi wanakuwa na mshambuliaji moja, mshambuliaji mwingine anakuwa nje. Top top mshambuliaji. Kwa mfano akianza Mukwala, maana yake Ateba yuko nje. Sasa suppose leo anawaanzisha wote wawili, maana yake ndio nafasi ya kina Valentino Mashaka kuingia kwenye nafasi ya striking pale endapo mmoja atakuwa yuko chini.
Mashaka
Faida ya kutumia washambuliaji wawili kwa sababu wana attribute tofauti za kiuchezaji, unaweza ukapata kitu ambacho kinamshinda mmojawapo ukakipata kwa mwenzie, kwa sababu ni vigumu mchezaji kuwa complete katika kila kitu. Yaani yeye akawa anaweza kupiga mguu wa kushoto, kulia, kupunguza, kupasiwa, kupasia, hakuna wa hivyo.
hamna wa hivyo.
Yeah.
Sawa. Wilson John Oruma, athari gani ambazo Simba wanaweza wakakutana nazo pindi ambako kocha Fadraman David na wasaidizi wake watatilia manani kabisa kuanza na washambuliaji wawili, aidha Valentino Mashaka ama Christian Leonel Ateba na hata Dese Mukwala, maana wote amewataja.
Wanasema usiku wa deni haukawi kukucha.
Hatimaye imefika leo,
Imesemwa tarehe 9, tarehe 9 nao leo ni tarehe 9. Tunahesabu masaa kuelekea kwenye mechi. Unajua kwangu mimi sio sana kuhusu Simba inaanza na idadi ngapi ya washambuliaji. Sio. Wanaweza kuanza na mshambuliaji mmoja, wanaweza kuanza na washambuliaji wawili, wanaweza wasianze na mshambuliaji kabisa, wakaanza na force number 9.
wakaanza na false nine. Shida yako ni nini sasa?
Kwangu leo ni kuhusu Simba kuimprove sana kwenye decision making. Leo ni kuhusu kuimprove sana kwenye eneo la kufanya maamuzi, hasa hilo eneo la mwisho, kwa maana eneo la kushambulia ambalo mechi ya kwanza ndo lilizua mijadala mingi. Sio kwamba Simba haikustahili kufunga bao 2-0, lakini kulikuwa na takwimu nzuri sana kwenye namna ambavyo timu ilikuwa inashambulia.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumzia mashuti 18, sio? Mashuti 7 on target. Tulikuwa tunazungumzia touches 23. Sasa hebu angalia touches 23 kwenye box la Masri, lakini hizi zimezalisha mashuti 7 peke yake ambayo yamelenga lango. Sio? Maana yake kuna kitu hakikuwa sawa sawa kwenye idara ya ushambuliaji ya Simba. Na nimezungumza kuhusiana na issue ya decision making. Unakuta huo ubinafsi kwenye sehemu ya kushambulia ulikuwepo sana kwenye ule mchezo.
Umezungumzia ubinafsi Wilson John Oruma, nimekuwa ni swali ambalo tunakutana nalo mahala pengi sana, lakini nachotaka kufahamu, wachezaji wa Simba kwenye safu ya ushambuliaji wanakuwa wabinafsi kwa sababu wao kwa wao hawajajuana kuwekeana namna pasi za kutembea na kutengeneza goli, au kila mmoja na kiu ya kufunga? Kwa sababu kama Elie Mpanzu mmoja wa wachezaji ambao wanaonekana kukokota sana mpira, lakini kuna muda unaweza ukaona kama anakokota kwa sababu hakuna mchezaji anayesupport movement za Elie Mpanzu. Labda nafikiri tofauti na kile ambacho unakiona wewe, sababu ya wachezaji wa Simba kuwa binafsi.
Sababu ya kuwa wabinafsi ambayo mimi nimeiona, kwanza kila mchezaji alikuwa anataka kuwa shujaa wa mechi. Hii ni mbaya. Si umeelewa? Hapa ni kuhusu Simba. Yaani Simba inapaswa kwenda nusu finali. Sasa nani anafunga sio muhimu sana. Simba ndio inapaswa kwenda nusu finali.
Nusu fainali.
Sasa mazingira ya unakuta mimi sehemu nilipo nina 30% ya kufunga. Yaani nikijaribu kufunga na only 30%. Sio? Mwenzangu ana 70%.
Mimi naamua kuchukua maamuzi ya kupiga na nakosa nafasi. Nafasi inapotea. Na ndio maana nikakupa sababu ya kwa nini kulikuwa na touches 23 ndani ya box la opponent, lakini mashuti 7 peke yake ndo ambayo yalilenga lango, sababu kuna watu ambao walikuwa kwenye maeneo sahihi ya kupata on target au pengine kufunga, sio hawakupasiwa mpira. Mtu yuko kwenye engo ambayo ni ngumu zaidi ya kufunga, anajaribu kuchukua majukumu ya kutaka kufunga. Umeelewa? Kwa hiyo hilo kwa Simba leo linapaswa kuimprove sana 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 sana.
Ndio.
Kila mtu kutaka kuwa shujaa wa mechi, pasia mwenzako ambaye yuko kwenye nafasi nzuri kulikoni wewe.
Kung'ang'ania mpira.
Yes. Issue ya Elie Mpanzu imetokea sana na ni issue ambayo hata Fadlu amezungumza kwenye wakati anazungumzia mchezo. Anasema kuna wakati ni kama timu ilikuwa inacheza na uoga. Sawa. Sasa kwa nini inaonekana kama inacheza na uoga? Ndio hizo moment tunazungumza. Mpanzu amechukua watu wawili, amekwenda kwenye byline, anapiga cross ndani.
Hamna mtu, yuko Ateba tu tena na mabeki wanne hadi watatu
Unakuta yuko Ateba peke yake. Mabeki wanne watano
wa Masri.
wa Masri. Umeelewa? Kwa hiyo anasema timu ilicheza kwa uoga, kwamba timu ilishindwa kucommit, ilishindwa kupeleka watu wengi kwenye boksi la opponent.
Sawa, teacher, sasa unapelekaje wachezaji wako wengi kwenye goli la opponents? Walishindwa Simba kupeleka Misri kule. Kwamba walikuwa na ikifika wanapiga V ndani, wako wawili mshambuliaji au wengi mabeki wa Al Masry. Sasa wafanye nini ili kuhakikisha wanakuwa wanapeleka mbele? Sawa, kwa kauli ya kusema kila mchezaji awe na nidhamu ya kufika atafika, lakini kuna namna yote ya kiufundi kuswitch kitu ili kuhakikisha wanakuwa juu karibu na goli la mpinzani.
Yes, ni movement kwenye build up. Nani asogee wapi wakati wanafanya build up, kama ni mpira wameupata wao. Nowadays kwenye football ya kisasa, box inapokuwa box ya 18, kipa akishika tu mpira, center back moja anakwenda kwenye makutano ya engo zile, mstari horizontally na vertical wa 18, na mwingine anakwenda upande huu. Maana yake juu karibu na mstari wa katikati kutakuwa kuna wale walinzi wa pembeni, ma wing back watakuwa wameanzia pale. Namba 10 na namba 8 watakuwa wanashuka kwa njia. Namba 6 anaingia katikati yao. Maana yake ni nini hapa? Mpira akiushika namba 6 ambaye ndio yupo center nyakati zile, huyu mlinzi wa kulia na mlinzi wa kushoto wanakuwa wameshavuka nusu. Kwa wale timu inatakiwa ku accelerate kwenda mbele. Kwa hiyo hapa ni about space na time, wapi muda gani na kuwa kwenye eneo gani, ndio hicho kinachotakiwa. Kwa hiyo wakati wanatengeneza build up yao, wale watu wanaanza kuondoka, hicho kitaweza kuwanusuru Simba Sports. Lakini pili, kwenye kwa nini walizua kitu kipya kwenye mchezo uliopita kule Misri, kama ushirikiano wao ungekuwa mkubwa, matokeo yasingekuwa yale. Inawezekana huwa kuna udhaifu wa ahadi zinazotoka kutoka kwenye management, kwamba ukifunga goli unapewa labda zawadi hii, sio mkipata goli. Ukishatumia neno ukifunga goli, kunaanza juhudi binafsi za mtu moja moja kwenye kufunga hilo goli. Lakini ukitoa kwa pamoja, hata mimi nitakuassist wewe, kwa sababu najua results yetu itapelekea sisi tupate fedha au tupate zawadi kutoka kwenye management. Kama zawadi ya kutoka kwenye management imegusa mfungaji pekee, lazima ita create kitu cha kipya kwenye mchezo cha uchoyo.
Bado wanafanya hivyo kwa sababu najaribu kufikiria kwa mfano wa Mama Samia ni goli la mama, maanake anatoa kwenye timu nzima, sio mchezaji mmoja aliyefunga goli.
Naam.
Sasa nafikiri kwenye viongozi wa Simba inawezekana kuna hiyo kasumba ya kwamba wananunua goli kwa mchezaji husika, sio kwa teamwork
Mimi nimeizungumzia factor ambayo inapelekea uchoyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Yes. Hii ipo.
Yeah.
Inapotoka zawadi haihusishi group. Kila mmoja anafanya bidii binafsi kwa sababu anajua nikipata mzigo, na ndio maana vice versa tunapokuja kumwandaa mfungaji bora kutoka kwenye timu yetu, ushirikiano unakuwa mkubwa, si ndivyo? Tunaona wenzetu tunaenda na running hizi labda za mfungaji bora kama ilivyo sasa hivi. Charles Ahoua ana goli 12 ndio anaongoza.
Jean Chazawa kwenye ligi
Manake Simba players wanaweza kumuassess kwamba huyu ndio top scorer wa ligi.
awe top scorer wa ligi.
Kwa hiyo basic mikimbio yao na nini itakuwa inalenga kumpa mpira wa mwisho yeye afunge, na hata akijaribu akakosa hatakuwa na lawama kwa sababu ni timu inamwandaa kwenye pattern hii. Sasa katika fikra hizo vice versa inakuja, anakuja kiongozi siku ya mwisho anasema bwana,
Ndio.
Anaweza kugeneralize kwamba mzigo wa kiujumla huu labda milioni zangu 200, alafu ya mtu moja moja atakayefunga labda 20 20 au 10. Lazima atatengeneza, uta create uchoyo.
Sawa, upande wa mwamuzi inasemekana watu wanakuwa tofauti kwenye imani kwamba mwamuzi aliyechezesha mechi ya kwanza Misri, mwamuzi wa katikati alikuwa rafiki, matukio yake alikuwa rafiki na Simba. VAR ilikuwa rafiki na Al Masry. Madai ya watu na uchunguzi ambavyo ulitazamika. Pengine kuna imani hiyo kwa wachezaji kuingia nayo leo kwamba kutegemea makosa ya mwamuzi labda yawe kwao kwa sababu Simba ni mwenyeji, au watoke kwenye imani ya kutegemea nguvu za makosa ya mwamuzi na VAR, wapambane juhudi wao kama wao.
Huwezi kucontrol maamuzi ya mwamuzi. Ya, yani wachezaji na coaches, kitu pekee ambacho mnaweza kukicontrol ni performance yenu, sio?
Ndio.
Hicho ndio ambacho mnaweza kucontrol kwa sababu mwamuzi ile ni timu nyingine kabisa ambayo nyewe haiwahusu. Sio, mnaelewa?
Ndio.
Sasa ukiingia na mentality kwamba utegemee makosa, nafikiri utajitoa mchezoni. Umeelewa? Lakini of course ile mechi mechi ya kwanza ambayo nazungumza, mwamuzi wa kati nafikiri alikuwa fair sana kwa uono wangu mimi.
Ndio. Alikuwa fair, ndio.
Unajua kikawaida advantage sawa, inaweza ikapewa sana timu ya nyumbani, na maeneo ambayo anapewa advantage anaweza kapewa labda kwenye 50-50 balls, sio? Yani challenge za hivyo zikitokea, timu mwenyeji anakuwa anashinda sana, sio? Labda kuania mpira wa kwanza, kuania mpira wa pili, kwenye hizo details ndogo ndogo unakuta timu mwenyeji anakuwa anapewa. Lakini kwa ule mchezo nafikiri mwamuzi alikuwa fair. Ambako inahitajika Simba kupata alipata, ambako inahitajika Masri kupata walipata.
Alikuwa fair.
Umeelewa? Sasa issue ya VAR ilikuwa ni timu nyingine, na tulizungumza katika mazingira kwamba design tunaona kama wachezaji wetu hivi vitu kwao ni vigeni, ni vipya, kuna ubaridi fulani hivi ambao tuko nao, sio wakwenda kulazimisha kuforce, kwa sababu hata ukiangalia Masri wakati inatokea ile situation unaweza kuona benchi la ufundi lote linanyuka.
Ni timu nyingine.
Captain alikwenda pale bana, anamwambia mwamuzi, hapa mpira huwezi kuanza, nenda kaangalie kwanza, sio? Lakini Simba walikuwa
Wapole.
kimya tu, yani unajua hivyo. Sasa kwenye mazingira hayo kama kweli watu wameamua kuwanyongeni, wanawanyonga tu.
Nakubaliana na wewe Olo. Sawa, mwamuzi wa leo Jindo Louis Hongnondandae kutokea kule Benin, Ticha Tiga na Lukinja anasifika sana kwa kutoa red card na penalty. Simba wawe na tahadhari sana kwenye eneo hilo la penalty na ani faulo za karibu na goli lao, red card pia. Au huoni mchezaji mwenye sura ya red card ndani ya Simba? Maana kuna timu ukiangalia tunaona kuna red card fulani.
Inawezekana. Au sasa unasema nyota nyekundu hao. Kama sio kaka wangu Mbuzi au Rosa Ndunguru kabla ya mechi.
Kabla ya mechi unajua kabisa kuna red card.
Na nikambuzi.
Kambusi.
Yani wachezaji wa zamani kulikuwa kuna timu inaitwa Nyota Nyekundu hapa Dar es Salaam, watoto wa mtaa wa Kongo ile kina Fakdin na Mijen, mtaa wa Kongo ile.
Nyota nyekundu Morogoro ile au Mwanza, Dar es Salaam hapa Ndio hiyo timu ilikuwa inasifika kwa red card.
Rosa Ndunguru alikuwa anaweza kutoka kutumikia red card, akawa anarudi, mna enjoy kwamba mchezaji mwenzenu amerudi kwenye timu anaongeza nguvu, alafu hiyo hiyo game inayofuata umeme.
Kama umeme. Sawa.
Ya, labda niseme kwanza waamuzi wa katika level hii ya naniu ya Champions League au Confederation, katika hatua wanazokwenda nazo ni waamuzi makini. Ukiona kwanza akusudii kutoka nyumbani kwamba mimi nina wasifu wa kutoa kadi nyekundu, ngoja nikatoe kadi zangu zile, hapana. Inategemea wachezaji ndani, tempo ya game ikoje, kakuita kakuonya usikii, basi naye anakwenda huko huko. Lakini kwenye mpira wa kisasa wa nyakati hizi, as a player unatakiwa kusoma mwamuzi anayekuchezesha. Kama huyu ana sifa za ujasiri wa kutoa red card au kadi ya manjano katika muda wowote au penalty, maana yake ni advantage kwa timu inayokwenda kuchezeshwa na huyu, kwa sababu inamjua hana masiara hata kidogo.
Au penalti ya wazi yani.
Kwa hiyo nao inatakiwa kujishape according to yeye, lakini cha msingi ni kutafsiri sheria zote 17 za mchezo. Ipo hii. Nakumbuka wakati fulani sisi tunapanda na timu yetu Nazareth, waamuzi, kuna mtu mmoja alimkosea mwamuzi mmoja, alimisbehave kwa mwamuzi.
Mwamuzi alitaka kumuonesha ukubwa wake mpaka itilafu ile ikaja kuondolewa nje ya uwanja na watu kwamba bwana inakuwaje. Alishawahi kumpa kadi. Unajua by the time mnaenda labda kanda Sumbawanga, mkicheza daraja mtakalopanda litakuwa la kanda katika mkoa mwingine. Almost waamuzi watakuwa ni wale wale waliochezesha huko. Kwa mwamuzi anakuja anajua anaenda kuwachezesha watu wanavurugu kiasi gani na nani ni hasimu wake. Nakumbuka mshikaji wetu mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Dr. Stewart. Yeye alishawahi pewa kadi ya njano na mwamuzi ambao ametuambia kwamba mimi sina urafiki naye, yani kama tuna bifu la nje ya uwanja, kashawahi kumpa kwenye ukaguzi pale. Yaani mnakaguliwa hivyo, Doto alikuwa anacheza mlinzi wa kushoto. Mnakaguliwa, mwamuzi kamtafutia dosari, mchomeka jezi vizuri hiyo. Doto anachomeka ile slowly kampa. Umeona eh? Alafu kaiandika na mchezaji unaingia ndani ya uwanja. Kwa hiyo unaingia ukiwa umeshapata kadi ya njano. Maana yake inayofuata ni second yellow ambayo inaambatana na red card. Kwa hiyo akawa analazimika kubehave. Baadaye sana watu wakamwambia kwamba wewe na huyu mna itilafu zenu za nje ya uwanja, si bure. Yes, watu wakamfikia wakazungumza akaisha.
Okay. Sawa, Anis Bujalbene, kocha wa Al Masry Wilson John Oruma, anasema anatambua wana ushindi wa goli mbili waliopata kwenye mchezo wa kwanza, lakini haina sababu hata kidogo ya kuwafanya waingie kwa kubweteka kwenye mechi ya leo. Wanaingia kana kwamba wanahitaji ushindi, wamesahau mechi ya kwanza waliocheza. Hii ni kauli mbaya kama wataingia hivyo kwa Simba, kwamba waingie na wao wanapambana kana kwamba hawajacheza mechi ya kwanza na wakashinda, au itawapoteza.
Umesema ni kauli mbaya kwa?
Yaani kocha wa Al Masry anasema anatambua wanaongoza goli mbili kupitia mechi ya kwanza, lakini haiwafanyi wabweteke leo wakacheza kwa kupoa wakiamini wana goli mbili. Wao wataingia wakiwa wanatafuta ushindi kana kwamba ni mechi ya kwanza wanacheza.
Ya, wanapaswa kuwa kwenye ubora wao kwa sababu Simba leo atakuwa kwenye full swing. Unajua? Ya, wanapaswa kuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, hasa 45 minutes za kwanza. Nafikiri zitawaweka Masry kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo wanapaswa kuwa kwenye ubora na basically wao siwaoni sana kama kocha Bujel Bene atakwenda kubadilisha plani, kwa sababu na nilichoona ni kwamba plani ambayo mara nyingi inatumika ugenini wao waliitumia nyumbani.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Yes, walicheza na back five kwenye ule mchezo back five, mbele kulikuwa na watu wawili. Kwa hiyo walikuwa na watu saba wakati wote ambao walikuwa wanawahakikishia ulinzi na walikuwa wanashambulia kwa nyakati, moment ikitokea wanashambulia. Kwa hiyo hiyo ni plani ambayo sioni kama watakwenda kuibadilisha kwa sababu wanaongoza goli mbili. Yaani unaongoza goli mbili, kwa nini ubadilishe plani ambayo ilikuwa inaonekana kama ni suitable na ilikupa matokeo kwenye mechi ya kwanza? So siwaoni wakipoteza wakibadili plan, lakini zaidi nafikiri kuna vitu wataviongeza kwenye hiyo plani yao. Yaani kuna vitu ambavyo hawakuvifanya kwenye mechi ile ya nyumbani wanaweza wakavifanya sana leo, na zaidi itakuwa kuwazuia Simba kucheza, stop them playing.
Okay.
Sio Simba watajaribu kuipeleka mechi kwenye tempo ya juu, sio ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya haraka kusawazisha bao mbili ambazo wanadaiwa. So watajaribu kuipeleka mechi juu, na Masry watakachojaribu kufanya ni muda wote hii mechi
Iwe down tu muda wote, ipoe.
kuifanya ipoe, unajua, yani wataipoozesha muda wote. Ndio maana hizo nyakati za kuwa kulala sana, unajua kidogo mtu ameguswa amelala, kwenda kuzungumza sana na mwamuzi, hizo zitatokea sana. Sasa ni juu ya Simba kutoingia kwenye huo mtego. Once wakiona wanataka kuipeleka mechi chini, wao wajaribu kupush kwa sababu wanadaiwa goli nyingi.
Sawa, Ticha Tigana, tukigusia suala la nidhamu kwamba Simba waingie na nidhamu kwenye mchezo wa leo. Nidhamu ya Simba leo inatakiwa itumike kwenye wakati gani? Kwa sababu kama ni kuwaadhibu pindi wanapopata nafasi, sidhani kama ni nidhamu.
Ni nidhamu hiyo.
Ni nidhamu pia. Neno nidhamu huwa lina namna fulani hivi.
Kwenye football. Nidhamu yetu kwenye football tuna maana kutimiza maelekezo ya mwalimu, kutimiza wajibu wako uwanjani. Hiyo ndio nidhamu ya kwenye football.
Ndio.
Yes, wakati mna mpira nidhamu yako iweje, wakati mpira hamna mpira wewe ufanye tukio gani. Ndio nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo katika nidhamu ambayo anapaswa kuingia nayo, ukirifaa mchezo uliopita ambao alikuwa bora maeneo yote except kwenye ufungaji, akawa na nidhamu kubwa kwenye matumizi ya nafasi atakazozi create. Lakini kwa kuwa Afrika kuna bao la ugenini linahesabika, bao la ugenini, ili wasiingie kwenye temptation, kwenye majaribu makubwa, ni kuhakikisha pia wana control na kuwa na nidhamu kubwa ya kiulinzi ili wasiruhusu opponent kupata goli.
La ugenini. Na ndio maana nimekuuliza nidhamu, teacher.
Suppose yes.
Umezungumzia neno nidhamu kwenye idara ya ulinzi. Sasa idara ya ulinzi inamkosa Che Malone. Anakuwepo Chamu. Chamu tunaamini ni mzito kuliko ukilinganisha na Che Malone. Lakini Hamza pia hana mwendo ukilinganisha na Che Malone. Kwa kwenye safu ya ulinzi Simba anamkosa mtu imara wa kukimbia, kukimbizana na washambuliaji wa Al Masry ambao leo ataingia kwa kushambulia kwa kukimbia, maana mara chache zaidi. Sasa Mwalimu Fadlu anawaheshimu vipi hapo? Ndio hoja yangu ilikuwa inakuja.
Yes, upo sahihi kwa sababu defensive side inahusisha kiungo wa chini DM wao, defensive midfield. Tunapo point ma midfielder watatu katika mchezo mmoja, kila mmoja anakuwa na varieties yake. Unapomtaja namba 6 ni defensive midfield ambao tunaita DM. Alafu kuna CM, huyu ni central midfielder ambao ni namba 8. Alafu kuna AM, si ndivyo? AM ina maana attacking midfielder, si ndivyo? Sasa kwenye hawa watatu na tunawapata hawa kwa tabia zao za kiuchezaji. Kwa hiyo kama umegundua una weakness hapa kwenye 4 na 5, maana yake huyu defensive midfielder wenu aanzie kuchukua mipira akiwa sambamba na wenzake. Au yani mentality yake isiwe kwenye kuchezesha, yes, iwe kwenye ulinzi.
Awe kama mlinzi
Ndio maana kuna wakati mwalimu ana namba 4, ana namba 5, ana namba 4 wawili ambao wanashabiana, anakwenda kumweka moja kama namba 6. Umenielewa? Lakini anachokitaka ni kulilinda lango kwa kupitia wachezaji hao watatu. Kwa hiyo mentality ya siku hiyo ya defensive midfielder isiwe kutoka na timu. Umenielewa? Yeye
au aanze Hussein Kazi, mzee wangu Huruma. Huenda Hussein Kazi akawa na mwendo mzuri kuliko Chamu.
Sasa unajua mpira una vitu vingi, yani sio tu kuhusiana na kasi, sio ya, kuna unaweza ukamtaka Hussein Kazi kwa sababu ya kasi lakini akakosa utulivu kwa sababu ya uzoefu kwenye mechi kama hizi, so mkapoteza kitu kikubwa. Kasi hiyo ya kuwafanya kina Chamu mara nyingi wawe wanakimbia, mnaweza mkaitako kiwanjani, sio kwa mstari wa kwanza wa ulinzi kuwa effective. Sasa kiwanjani the first line ya defense sio kwa kina Chamu na Hamza, umeelewa? Line ya kwanza ya ulinzi ni pale ambako anacheza kina Ateba.
Kina Ateba juu kabisa kule
Hiyo ndo line ya kwanza ya ulinzi. Kwa hiyo hiyo manake inapaswa kufanya kazi effective, kutoruhusu nyakati zote kina Hamza na Chamu kulazimika kugeuza shingo na kukimbia.
na Chamu.
Umeelewa? Lakini ukisema uanze na kazi, inaweza ikawa ni suicide mission.
Inaweza kawa kazi.
Yaani jaribio la kutaka kujiua.
alafu
Sawa.
kwenye mstari wa kwanza wa ulinzi. Kwa nini ni mstari wa kwanza wa ulinzi kwa kupitia washambuliaji? Maana yake possession haipo na nyinyi.
Ndio.
Sasa kwenye 10 command of football iko wazi, at once you get a ball starting nice attacking, at once you lose turn to be a defender. Sasa tumeshambulia mpira kaudaka kipa, ina maana possession si tusha lose, si ndivyo? Timu ya pili inaanza kutoka kule, maana yake wewe kuwa defender kwa kwenda kufanya high pressing pale juu, ndio principle hii inapopatikana.
Sawa, tunaifunga hivyo kick off number 1. Kilichobaki ni kusubiria tu namna gani ambavyo Simba ataingia kwenye mechi ya leo na Al Masry atamaliza dakika 90 kwa namna gani, na sisi tutakutana kesho kwa ajili ya kureview mechi hiyo kiufundi zaidi. Wilson John Oruma, Teacher Tiga na Lukinja, mimi ni Farasi wa Vita Jonas Emmanuel Maziko, kaa tayari kwa ajili ya kick off.